Wa 10 na yeye mwenyewe zamu yake. Baba, umeliona boli linavyotembea kwanza, umeliona boli linavyotembea kwanza?
Boli ambalo clean sheet inakuwa ni ngumu kupata.
Ewa, hapo hapo kwenye clean sheet. Kwanza niwaombe sana makocha wa viungo mpaka na golikipa na yule golikipa waweke timamu. Msimu huu tunataka kwa sababu hiki kikosi bora. Kwa hiyo tunataka tubebe ubingwa, tunataka tubebe kile nani golikipa bora, tunataka tubebe mchezaji bora, tunataka tubebe mpaka na kiatu cha Golden Nefu. Kwa hiyo mimi najua nani kocha makipa, mimi najua atakwenda kulifanyia kazi kwenye mechi dhidi ya Namungo kule. Kule nako imeondoka clean sheet kule. Sio niliwana sijui. Kwenye mchezo leo dhidi ya Coastal Union na clean sheet imeondoka. Mimi najua kabisa Djigui Diarra atakwenda yeye mwenyewe kwanza hapendi kufungwa. Ndio ile kwenye wazungu wanapenda kuita the hard, wanakwambia one mistake one goal. Ndio ukikosea ndio unafungwa. Kwa hiyo mimi najua kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania siku ya Ijumaa, mimi najua clean sheet ipo. Kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji siku ya Jumatatu clean sheet ipo. Ila ya leo tuseme imepita, lakini point tatu muhimu. Mpaka sasa hivi tushatia point 6 kibindoni, na tayari ule msimamo, yule kiumbe, yule mtoto alikuwa anapiga kelele kwamba anaongoza ligi kuu Tanzania bara, na sisi tulikuwa tunamuuliza unapiga kelele unaongoza ligi kuu Tanzania bara, Yanga amecheza michezo mingapi? Na ukimwona mtu yoyote anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi, huyo ni mtoto mdogo anaona baridi kule juu. Sasa mkurungwa mwanaume mwenye ndevu ambao nimeshakula mpaka ubaba shingo shantoka, sasa hivi nishaongoza tayari na waongoza wote wanaoshiriki kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Mzee Utopolo, nikisema kwamba Kasali ni bora kuliko Djigui Diarra, nitakuwa niko sahihi?
Ah kaka, unakuwa unamtukana kaka.
Ana clean sheet mwenzie.
Ah kaka. Kwanza amecheza michezo mingapi? Amecheza michezo miwili. Mimi nimeruhusu sijaruhusu, ngoja kwanza. Amecheza michezo miwili, nimecheza michezo miwili. Nimeruhusu michezo miwili, yeye ameruhusu mchezo mmoja. Si ndio hivyo?
Hakucheza yeye.
Ngoja. Sasa huko ambako anakwenda kutambia huko mapolini polini, mwambie aendelee kutamba mapolini wewe. Unajua siku zote mtoto mdogo lazima naye mwenyewe apige pige kelele. Mimi najua kwenye michezo itakayofuata, mimi najua naye mwenyewe atakwenda kufumuliwa. Mpaka sasa hivi tumekosa clean sheet mbili, akapata clean sheet moja. Mimi najua katika michezo itakayofuata ngoma inakwenda kubalance kwenye mchezo dhidi ya Singida. Hiyo ngoma inaenda kufumuliwa hiyo. Alafu mwisho wa siku ngoma inakuwa draw draw, alafu nasema kila mmoja ashinde michezo yake.
Yaani unamaanisha Singida anaenda kumfunga Simba?
Toto la mwili inaenda kufa. Kwa sababu gani ujue? Kwa sababu cha kwanza kabisa, kwanza msimu huu niwaambie nani wa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, kama huna wachezaji wanaopiga long ranges wenye magoli ya winome, haki, yani kuna watu ambao wanakwenda kuumbwana muda si mrefu, kwa sababu mpaka sasa hivi ile wanaita video support, kiukweli kabisa loleta ile video support, mimi naona ligi kuu Tanzania bara sasa hivi na kwenda kubeba ubingwa mapema, kwa sababu hakutakuwa kuna magoli ya cha kubanga, hakuna magoli yale ya kona kona. Kwa mfano kwenye mechi yangu mimi ya leo, hebu piga mahesabu, zimefunga goli ngapi? Goli 6, zimekataliwa 2, zimekubaliwa 4. Kwa hiyo unaona jinsi gani nimempa meza, goli 2 zimekataliwa. Kwa hiyo video supporter inasaidia kweli kweli. Ukienda upande wa pili kule, kwanza wao wenyewe kule wanajua kabisa msimu huu video supporter imewalalia kwao. Mchezo dhidi ya Kagera kala umeme kusaidiwa na video supporter. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Pamba wamekula umeme kusaidiana na video supporter. Kwa hiyo sasa wao wakitamba na clean sheet, sisi tunatamba na bila mikadi mekundu. Yaani kila mmoja anatamba pande zake ujue. Hivi hivi unanielewa hapo kwanza? Yaani wao wakitamba na clean sheet kule, sisi tunakuja kutamba kwamba tuna kadi nyekundu. Unaona bwana, hiyo ndo fly hiyo. Kwa football la msimu huu la hii video supporter, yani kama huna wachezaji wale wenye kupenda vipenati penati mchongo, haki ya Mungu tena sijui kama anakamata hata nafasi ya 6 msimu huu, nafasi ya 8 na wahusu. Ila nikizungumzia mchezo wangu wa leo, mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tafu. Tena toka mechi ya Namungo kule, kuanzia goli zinaanza kufungwa dakika kama ya 50 50 40 40 hivi. Lakini watu ambao mimi nawauliza hawa wanaoshiriki ligi kuu Tanzania bara, hivi vilabu vinavyojaribu kushindana na Yanga kutaka kuchukua point tatu muhimu, unaweza kushikilia bamba angalau na Mungu tulianza kumkunguta kwanza dakika 6, mwisho siku tumempa kibajaji kule. Huyu Coastal Union katumwa na mtoto wa Modi shoga yake yule, naye alijaribu kujaribu kunizuia zuia. Baada ya hapo alipochoka sasa, kaza kuruhusu kamba cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, miguu ya meza. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tunavyosema tunataka kuchukua point tatu ndani ya kocha wetu Manqoba, hakuna mtu yeyote kutuzuia. Tunavyosema mwakani tena, mwakani tena kweli kweli. Hilo ndio pila winome, pila uyangasule la Manqoba baba.
Hapo hapo kwenye Manqoba niti hapo. Watu mshaanza kusema kwamba mbona Aziz Ki haingii? Huyu kocha mbona kama hafai?
Kwanza nimuombe sana kocha wangu Manqoba. Mimi nimesikia kama minongono anasema amkubali. Hebu ajaribu kumchezesha mchezo mmoja tu. Nakwambia yule Aziz Ki bado ni mali, bado ni mtu na nusu. Asisikilize kelele, asisikilize comment miruzi mingi umpoteza mbwa. Aziz Ki ni mali, mwalimu ni mali. Kila mchezaji wa Yanga anayesajiliwa Yanga ni mali. Na katika sajili Yanga hatujawahi kukosea. Hivi wewe leo hii Aziz Ki useme sio mtu. Hivi nitakuelewaje mimi kwanza? Useme mwalimu sio mtu. Angalia mechi dhidi ya tuliocheza Zanzibar. Ule ambaye nani mwalimu atufunga goli dakika 9. Alafu utasemaje mwalimu sio mtu? Mtu mmoja na nusu. Kwa hiyo nimuombe Manqoba kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, kibonde wetu aliotukabidhi ubingwa msimu uliopita.
Taratibu. JKT ni kibonde.
Kibonde mwembe wa wani. Mechi ya kwanza Kabondo, mechi ya pili katukabidhi ubingwa pale pale nyumbani kwake kaka. Kwa yule pombe ya ngomani mwembe wa uani. Kwa kwenye mechi siku ya Ijumaa dhidi ya JKT Tanzania, ni muombe chonde chonde Manqoba, naomba muamini Aziz Ki. Ni mwamba kweli kweli. Anapiga wrong Rangers block basa one misery. Sio naelewana sio. Mimi namuomba jamani chonde chonde Manqoba. Usisikilize maneno ya watu. Watu unajua huyu anachukua takwimu gani ujue? Watu wanasema mchezaji akitoka Tanzania akienda nje akirudi biashara imeisha. Lakini Aziz Ki bado mguu umo mle, mpira bado umo, anayejua anajua tu kaka, sijui naelewana sijui. Kwa hiyo nimuombe siku ya Juma ngapi? Ya Ijumaa. Naomba ampe imani. Na imani siku hiyo akimpa, yani kwanza wanakwambia kama mtu unamdharau sana, jaribu kumtesti hata dakika 10 tu. Ukiona fresh unampa unampiga sabu. Sio naelewana sijui. Kwa hiyo siku ya Ijumaa naomba ampe hata dakika 10 ama 15 au ikiwezekana 20. Au asipofunga mpira ukiisha, Manqoba naomba nidai 100,000 mimi nampa.
Umpe shilingi ngapi?
Nasema siku ya Ijumaa kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania hapa, namuomba Manqoba ampange Aziz Ki. Asipopata goli kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 10, 15, 20 mpaka anakwenda kumfanyia sabu. Kaka ndai 100,000 mimi kaka. Aziz Ki bado mali ile kaka. Angalia tulivyopiga pira winome pira uyanga sule humo kaka. Sasa angekuwepo na Aziz Ki ukichanganya na mwalimu pale kaka ingekuwaje kaka? Kwa hiyo mwambieni huyu nani Coastal Union alomtuma, waambie wale wanaume wameshindikanika, wanagonga wanapiga boli linatembea, mtoto yake ni kioyo. Hiyo michezo anayocheza Singida, eti Singida michezo anayocheza Coast Yanga si tushaimaliza. Mwambie nawezi kucheza na sisi yoyo.